Mwanangu, unajua uliniogopesha sana. Kiukweli nilipata woga nilipokuangalia, ulikuwa huna msaada wowote. Yaani kwa namna ambavyo ulivyokuwa umekaa ulinitisha. Sesi, hata siku moja tena usinifanyie hivyo. Nimehangaika mama yako kuweza kutafuta pesa huku na kule, ili mradi uweze kuendelea vizuri. Huwezi kutembea barabarani ukiwa na mawazo mwanangu. Sasa hivi ungekuta nimesha kusahau. Nimelia machozi mpaka ubongo wote ukajaa machozi. Mama, unajua mimi nilikuwa nimetoka tu natembea zangu, sikujua kama kuna gari inakuja kwa spidi, na ndipo nilishangaa tu gari imenizoa. Natokea hapo sikujua ni kitu gani kimeendelea. Mama, tumshukuru Mungu. Kitu ambacho siwezi ni bado ni kutembea tu vizuri, lakini angalau nimeamka naweza kuzungumza na wewe. Kiukweli mama, nilikuwa nimechoka. Mama, nilikuwa nakusikia namna ambavyo unavyoniombea. Pole mwanangu, sijui ungeondoka ningewezaje kuishi. Ningewezaje kuishi katika hii dunia? Wewe ni mtoto pekee ambaye nakutegemea. Sesi, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kunifanya mimi maisha yangu akaendelea zaidi yako wewe. Tafadhali, ndio maana mama yangu nakuomba uwe makini uko barabarani. Yaani nilikuwa nimeshapata hadi na wazimu, hadi na kichaa. Kwa kweli sikutarajia kabisa kuweza. Sesi, mwanangu, ulikuwa umenitia unyonge, lakini namshukuru Mungu sasa hivi uko salama. Mama, kiukweli siku ile nilikuwa na mawazo sana na sikutizama vizuri barabarani kama gari inapita ama la. Kama ningelitizama vizuri, tusingekuwa tunazungumzia hapa leo hii. Mama, nisamehe. Najua nimekuingiza katika shida, lakini sasa hivi mwanao niko mzima na nitakuwa makini kwa wakati mwingine barabarani. Mama, hatutokuja tena kukaa na kuzungumzia hili hapa. Sesi, kikubwa ni kwamba umepata nafuu na uko hapa tunazungumza. Hujui ni furaha gani ambayo niko nayo mwanangu. Hilo ndio jambo la msingi. Kuhusiana na hayo masuala mengine yataisha. Mimi ninachokuombea tu ni uweze kutembea vizuri mwanangu, na kila kitu kiweze kukaa sawa mwanangu. Na kuhakikishia tena, sitakuwa mama mkali tena. Nitakuwa nakusikiliza pindi unapokuwa na changamoto ili tuweze kusaidiana. Asante mama, nimekuelewa. Hebu jitizame Shakira, nilikwambia mimi na wewe hatuwezi kufanana. Leo hii kiko wapi? Uko gerezani. Hebu muangalie ulivyokuwa. Yaani umechafuka, unanuka vibaya. Yaani nilitaka nije nione adui yangu akiwa anaanguka. Namna ulivyoanguka, umeanguka vibaya. Nilikwambia huwezi kushindana na mimi. Ulifikiri kwamba unaweza kuichukua familia yangu na kuniacha mimi nikiwa mkiwa? Ngoja nikwambie, yule mwanaume unayempenda sana anaitwa nani? Arthur, ambaye mimi amekuwa rafiki kwangu tokea nikiwa mtoto. Wewe ukataka kuninyang'anya donge mdomoni. Sasa hivi mimi na yeye tunakwenda kuoana.
Paula, mimi na wewe sote tunajua kwamba Arthur anayempenda ni nani. Arthur ananipenda mimi na wala hakupendi wewe hata kidogo. Anawezaje kukuoa wewe? Arthur alikuja hapa, alikuja kunitizama. Anawezaje kukuoa wewe? Paula, najua unaota ndoto, lakini hiyo ndoto haitakuja kukamilika kwa sababu Arthur amezaliwa kwa ajili yangu mimi na sio kwa ajili yako wewe. Naweza nikawepo hapa gerezani, lakini ni wakati wa muda tu. Nitatoka. Unafikiri nitakaa hapa maisha yangu yote?
Hebu jaribu kufunga mdomo. Wewe unajua, unamjuaje Arthur wewe? Sikiliza nikwambie binti, wakati ukiwa huko gerezani, mimi na Arthur tulikuwa tuna enjoy, tunafurahia mapenzi. Na kwa taarifa yako, mimi na Arthur tumeshakutana kimwili. Umewahi kukutana kimwili na Arthur wewe? Hata dakika moja. Anawezaje kukutana na wewe? Hakupendi, hakuthamini, hakujui. Yaani umetokea tu kwenye maisha yake kama uyoga ulioota chooni. Sasa atakujuaje? Wacha kujipa matumaini wewe. Mimi ningekuwa ni wewe, ningetafuta siti ya kukaa huku gerezani kwa sababu ni makao yako ya kudumu.
Paula, unasema kwamba Arthur na wewe mmeshakutana kimwili? Arthur hajaniambia hivyo. Arthur hajaniambia hivyo. Imewezekanaje? Hapana, utakuwa unanidanganya. Hii sio sawa kabisa. Arthur hajaniambia hivyo. Wewe na Arthur mmeshakutana kimwili? Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani hata kidogo. Paula.
Nafurahi nikikuona unaumia, nafurahi nikikuona unalia, kwa sababu machozi ndio sehemu ya maisha yako. Hutakiwi kuwa na furaha hata kidogo. Unakuwaje na furaha? Yaani mimi nilikutambulisha katika ulimwengu wangu, ukataka kuninyang'anya kila kitu. Hebu angalia ulivyo. Leo hii umepata sehemu ya kukaa. Kaa mbali na Arthur. Pumbavu wewe, hutampata tena, na ukija huku utakuta tayari sisi tu kwenye ulimwengu mwingine tuna familia. Pole Shakira, you deserve to be here. Ninachotaka kujua ni kwamba huyu binti alifungwa kwa sababu gani? Nataka nione faili lake zima, kwa sababu mimi huyu binti ni mtu wangu wa karibu sana. Nadhani unanielewa afande. Taratibu za nchi hii nazifahamu, na mimi kama mtu wake wa karibu napaswa kuliona hilo faili. Alishtakiwa na nani? Makosa yake yalikuwa ni yapi na yapi, ili nijue nilete mwanasheria wa aina gani na mzito kiasi gani. Sawa bwana Fande, naweza nikaona hiyo faili na anapelekwa mahakamani lini? Hivi nikuulize wewe, unaweza kweli kumtoa yule? Ameiba mamilioni ya pesa, unawezaje kumtoa huyo? Huyo binti anaweza kawa karibu na wewe, lakini ni kajambazi kadogo. Hilo faili kwa sasa haliwezi kuonekana. Na huwezi kuja tu hapa unakuanza kutuambia kwamba unataka na mafaili, unataka mafaili. Tafadhali, unatakiwa uje hapa kwa utaratibu maalum. Siku 2 3, siku 4 5 zinaweza zikachukua hilo faili kuweza kupatikana. Hatujajua ni siku gani ambayo anapandishwa mahakamani. Kwa sababu haka kabinti kanabidi kakae kwanza sero, kaweza kuzoea sero, katafia huku gerezani. Afande, unaniona nimekaa kama mdogo wako ama unaniona nimekaa kama kibaka mwenzako? Mimi najua upuuzi mzima unaoendelea hapa. Nimesema hivi, ninachotaka ni kuweza kuona hilo faili la binti yangu. Umenielewa? Nimesema nani? Binti yangu. Na unajua kwa binti yangu unaweza kufanya kitu chochote kile. Kama umeshawahi kuwa baba, maana yake utakuwa unajua. Sasa hivi yaani unajua nimekaa hapa nikawa nakusikiliza nikawa nafikiri unaanza kunikosea mimi adabu. Yaani unakosea adabu serikali. Unaikosea adabu, unaivunjia heshima serikali. Unanigombeza, umefikiri kwamba mimi ni mtoto wako huko nyumbani kwako hapa. Unaweza kumgombeza mtoto wako vile unavyotaka. Au kwa sababu ya hizo ndevu zako unataka nizinyoe sasa hivi hapa nizikate na kirungu. Unakuwa unanipigia tu kelele hapa. Unafikiri mimi nina mchezo hapa? Unaniletea ujinga hapa. Hata mimi mwenyewe najua namna gani ya kuja juu. Toka katika hii ofisi. Wewe nadhani hiki kibarua umekichoka. Nitakaponyanyua mguu wangu na kuondoka kabla ya kukagua faili la binti yangu, utaingia katika matatizo. Na usije kwangu ukiwa unalia, kwa sababu hayo machozi yako nitayakusanya kidogo kidogo mpaka niweze kujaza ndoo. Umesikia? Keep it in your head. Nataka kujua Shakira alifanya kitu gani? Mimi najua kabisa Shakira hawezi kuiba zile hela zote zile. Sia, nini ulichokitenda katika maisha ya Shakira? Najua kwamba hujawahi kumpenda Shakira hata kidogo, na ulitamani asiweze kukaa katika hii ofisi. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya vyovyote vile ili akajikuta katika matatizo. Sasa kwa taarifa yako, kama wewe ndo ambaye umefanya yale yote mpaka akafungwa, kwa sababu uliwezaje kumpa akasaini mkataba yeye akijua kwamba ni mkataba, kumbe umemsainisha pesa. Hivi wewe umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa? Unamjua Shakira? Shakira umekutana naye siku 2 3 hapo ofisini, tena baada ya mimi mwenyewe kumwajiri. Unataka kuleta mdomo wako kama unamjua. Unampigia kelele nani hapa? Unampigia kelele nani wewe kijana uliyekosa adabu? Kwanza nikuulize, una swala la kujibu na mimi hapa. Aliyekuambia ukalale na binti yangu ni nani? Nani aliyekutuma ukalale na binti yangu? Una akili timamu wewe? Umechanganyikiwa? Kwani hujafunzwa vizuri? Eh? Mimi sijui kuhusiana na binti yako, ila mimi ninachokumbuka ni kwamba nilikuwa nakunywa pombe na aliyenikaribisha ni binti yako. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mimi nimelala na binti yako, sikumbuki nikiwa nachojua suruali yangu na kulala na binti yako. Mimi niko hapa kwa ajili ya swala la Shakira. Unaelewa dhahiri kwamba jinsi gani ambavyo ninavyompenda Shakira. Shakira amenipa furaha, japo ni kwa muda mfupi, lakini nimekuwa na amani ambayo sijawahi kuwa nayo. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho umekifanya Lisa, tambua kwamba mimi ndo nitakuwa kwanza kukuumbua. Sasa nikwambie wewe kijana, Binti yangu hautomchezea tu hivyo na kumwacha. Ni vyema ukaiambia familia yako kwamba unamuoa binti yangu, kwa sababu nitaichafua ile familia yako na kila mmoja atajua nyinyi ni watu wa namna gani. Kuhusiana na huyo Shakira, alijiingiza kwenye matatizo peke yake kwa kutaka kuiba pesa za kumsaidia yule bibi yake ambaye yuko mochwari tayari. Ha? Maanake ICU ni sawa na mochwari. Usije ukanipanda kichwani, kwa sababu unajua Lisa anaweza kufanya vitu gani. Nenda akafanya hilo nililokuambia, pumbavu, toka hapa.
Kama akili yako inakutuma kwamba umeweza kila mmoja, nikwambie kwangu mimi umeshindwa. Na huyo binti yako anieleze vizuri, anionyeshe picha na video za mimi nikiwa na mfosi, kwa sababu mimi sijawahi kufosi mwanamke kuweza kufanya kitu chochote na mimi.
Hivi nikuulize, unafikiri kwamba pesa mimi huku naokota? Eti mimi siokoti pesa. Nakumbuka haya majeraha yote ni wewe uliyenisababishia, na mpaka sasa hivi niko nyumbani kwa kaka yangu. Unajua nilitakiwa ni wewe wapi? Kaka yangu siku zote amekuwa akijua kwamba mimi nilikuwa nje ya nchi, lakini kumbe nilikuwepo hapa hapa. Kwa hiyo tafadhali, naomba kila mtu ashike njia zake. Umekuwa ukinipiga kila wakati, umekuwa ukininyanyasa na kunisimanga. Kila mtu ashike njia zake, na pesa ulininyang'anya. Unataka mimi niishije?
Hebu jaribu kuacha upumbavu wako. Majeraha gani? Kama ungeweza kukubaliana na mimi, unafikiri au majeraha ingeweza kukupata? Ni pesa gani unazozizungumzia? Ni zile pesa za kununua mkate na siagi ndizo ambazo unazozizungumzia? Mimi na wewe tunajua familia yako ina pesa nyingi, na mimi bado na uhitaji mkubwa wa pesa. Unaonaje ukawaambia familia yako kwamba una shida? Kama kweli wanataka uende nje, waweze kukupatia pesa. Sasa utaenda nje na nini? Janet, usisahau kwamba mimi ni mume wako niliyekuoa kwa ndoa halali kabisa, na hiyo familia yako inatakiwa ielewe.
Nadhani wewe umechanganyikiwa. Richard, siwezi kurudi katika mikono yako tena. Umekuwa sumu kali sana katika maisha yangu. Umekuwa ukiniumiza na umekuwa ukinitendea vibaya. Nimekuwa nikikuvumilia, lakini sasa nasema yatosha. Unaweza kuendelea na maisha yako. Pesa ya familia yangu sio pesa yako, na wewe tafuta familia ambayo ina pesa iweze kukupatia pesa, lakini mimi siko tayari kuweza kukupatia pesa yoyote kutoka katika familia yangu. Ulizokula zimetosha. Nasema sasa basi.
Eti unasema nini wewe mwanamke mjinga? Waambie familia yako warudishe yale mahari yangu niliyoitoa, kwa sababu nilitoa nikiwa katika kipindi kigumu, na waliipokea, hawakuweza hata kukataa, waliikumbatia, walijua kwamba hizo pesa zimetoka wapi. Nilipambana kuweza kuipata. Sasa si umerudi nyumbani kwenu, rudisha mahari yangu ili niweze kuitumia, sije ukaniletee mchezo kabisa. Hizo pesa ulizokula ni nyingi sana, na wakati wote umekuwa ukijua mambo ya urembo tu, hakuna kitu kingine chochote ulichokuwa unakijua zaidi ya urembo. Naomba mnirudishie pesa zangu.
Kweli wewe umechanganyikiwa. Pesa ulizoniibia umezisahau. Leo unadai pesa za mahari. Mahari gani uliotoa? Ile mahari ya kununulia kuku. Pesa kununulia kuku ndo unasema mahari? Wenzako wanatoa pesa nyingi. Tena nilivyokuwa msichana mrembo, ukanitolea mahari ya kununulia kuku. Ah, we vipi bwana? Hebu toka zako huko. Pesa ulizokula zote kutoka mikononi mwangu ndo pesa zako za mahari. Tafadhali usinitafute hata siku moja, wala simu hii usiipige tena. Ushindwe na ulegee. Toka, endelea na maisha yako. Mbuzi wewe, nyoka kirungu we.